Maisha yanayompendeza Mungu, kulinda uhusiano wako na Mungu kila siku, kulinda uhusiano wako na Mungu kila siku.
Nashangaa watu wengi wanapoteza muda wao kulinda mali zao, ila kulinda wokovu inawashinda. Shetani anachotafuta kukipokonya kwenye maisha yetu ni wokovu tuliupata kwa bure. Wekeza nguvu kulinda wokovu.
Maana thamani yake ni kubwa kuliko mali ulizo nazo. Tumekombolewa, tumekombolewa kwa damu, damu ya thamani ya Kristo. Ulimwengu tumekombolewa kwa damu, damu ya thamani ya Kristo. Kama gharama ya wokovu ni kubwa, basi pia thamani yake ni kubwa. Kama gharama ya wokovu ni kubwa, basi pia thamani yake ni kubwa.
Aliye na hekima hulinda wokovu wake kuliko mali zake. Mtu anayepoteza wokovu wake kwa sababu ya dunia ni kama yule anayeuza almasi kwa bei ya nyanya, ni kama yule anayeuza almasi kwa bei ya nyanya. Usichezee,
Usichezee wokovu wako, wajibika kugharamikia wokovu wako. Usichezee wokovu wako, wajibika kugharamikia wokovu wako. Acha dhambi mbaya inasafisha wokovu. Acha dhambi mbaya inasafisha wokovu. Usichezee, usichezee wokovu wako, wajibika kugharamikia wokovu wako. Usichezee wokovu wako, wajibika kugharamikia wokovu wako. Acha dhambi mbaya inazofisha wokovu. Acha dhambi mbaya inazofisha wokovu.